Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Unajua, lakini nataka kukujuza zaidi. Fahamu, hivi ndivyo vilabu 10 tajiri barani Afrika, ambapo vilabu hivi tunaona kwa upande mwingine ni vilabu ambavyo vina nguvu kweli kweli, vilabu ambavyo kwa upande mwingine kwa mujibu wa takwimu kutoka katika chanzo ambacho tumeweza kutoa taarifa hii, kupata taarifa hii, basi ni kutokana na mapato yanayoingizwa na vilabu kutokana katika makusanyo yale ya pale magetini wakati mashabiki wakiingia uwanjani. Bila kusahau kwa upande mwingine vilabu hivi tajiri barani Afrika vinaingiza mapato kupitia wadhamini wanaovidhamini vilabu hivi, bila kusahau wawekezaji ambao kwa upande mwingine wanawekeza katika vilabu hivi. Kwa hiyo vilabu hivi 10 barani Afrika ndivyo vilabu ambavyo kwa sasa vinaongoza kwa utajiri barani Afrika, ikithibitisha hata sajili ambazo zinafanywa na vilabu hivi. Unaona kabisa ni wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao kwa upande mwingine huenda wangesajiliwa hata na vilabu vikubwa huko barani Ulaya, lakini kutokana na nguvu ya pesa ambayo vilabu hivi vinavyo, basi kwa upande mwingine vimeweza kuwashawishi wachezaji hao kuendelea kusalia katika bara hili la Afrika. Kabla ya kwenda kuvifahamu vilabu tajiri 10 bora barani Afrika, embu like video hii alafu tuambie kwa upande wako wewe unaishabikia timu gani barani Afrika. Embu shuka hapo chini kukomenti kudhihirisha unaipenda timu yako. Tukienda kuanzia klabu inayokamata nafasi ya kwanza kwa utajiri barani Afrika ni klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Al Ahly ni miongoni mwa klabu ambayo ina nguvu katika soka la barani Afrika, hususan kulitawala soka hili katika nyanja tofauti tofauti. Klabu hii ndiyo klabu ambayo ina mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote ile barani Afrika. Hakika kila mchezaji wa Kiafrika akitaka kucheza soka la Kiafrika, basi wishes zake ni kucheza katika klabu hii kubwa ya Al Ahly. Al Ahly wana utajiri wa euro milioni 30, ambapo utajiri huu ukiconvert kwa hela za Kitanzania ni bilioni 82 fedha taslim za Kitanzania, ambazo ndizo Al Ahly kwa sasa zinawafanya kukamata nafasi ya kwanza kwa klabu tajiri barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya pili kwa utajiri barani Afrika ni klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ama ukipenda kuwaita Masandawana. Klabu hii ya Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa klabu ambayo ina mafanikio makubwa sana barani Afrika, hususan miongoni mwa klabu ambayo imewahi kutwaa kombe la klabu bingwa barani Afrika, na wachezaji wengi wa Kiafrika wanatamani sana kuchezea Mamelodi kutokana na ukubwa wake. Sasa fahamu, Mamelodi Sundowns ni klabu namba 2 kwa utajiri barani Afrika, ikiwa na utajiri wa euro milioni 27, ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 74 fedha za Kitanzania. Lakini nafasi ya tatu inakamatwa na Zamalek Soccer Club kutokea katika nchi ya Misri. Zamalek ni miongoni mwa klabu ambayo pia ukitoa Al Ahly pale Misri, basi Zamalek nao pia ni miongoni mwa klabu ambayo ina mafanikio makubwa pale nchini Misri. Hata barani Afrika imekuwa na ushiriki katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika misimu tofauti tofauti. Na Zamalek ni klabu namba 3 kwa utajiri barani Afrika, ambapo utajiri wake ni euro milioni 20, ni zaidi ya bilioni 55 kwa fedha za Kitanzania. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 4 kwa utajiri barani Afrika ni Wydad Casablanca ama Wydad Athletic Club kutokea katika nchi ya Morocco. Tunaishuhudia klabu hii ni klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika. Klabu hii ni tishio sana inapokuwa katika uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco. Klabu hii ya Wydad Casablanca ina utajiri wa euro milioni 19.20 sawa sawa na bilioni 53 fedha taslim za Kitanzania. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tano kwa utajiri barani Afrika ni Esperance de Tunis kutokea katika nchi ya Tunisia. Esperance ni klabu tishio sana kutokea pale katika nchi ya Tunisia, na tumeishuhudia klabu hii mara kwa mara imekuwa ikishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika. Esperance wao wana utajiri wa euro milioni 18.73 ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 50.9 kwa fedha za Kitanzania, na fedha hizi zinaifanya Esperance kukamata nafasi ya 5 kwa klabu tajiri barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 6 kwa utajiri barani Afrika ni klabu kutokea pale katika nchi ya Afrika Kusini, Orlando Pirates. Orlando Pirates ni miongoni mwa klabu yenye mafanikio makubwa pale Afrika Kusini, ambapo klabu hii ni kongwe, ni klabu ambayo wachezaji wengi wa Kiafrika Kusini wanatamani kuichezea. Licha ya kuwa na mafanikio bora, basi klabu hii ya Orlando Pirates kwa upande mwingine utajiri wake ni euro milioni 18.63, ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 50.7 kwa fedha za Kitanzania, na fedha hizi zinaifanya Orlando Pirates kukamata nafasi ya 6 kwa orodha ya vilabu 10 tajiri barani Afrika. Lakini nafasi ya 7 inakamatwa na miamba ya soka kutokea pale katika nchi ya Misri, Pyramids. Pyramids ni miongoni mwa klabu kubwa sana kutokea pale katika nchi ya Misri, klabu ambayo imeanzishwa mwaka 2008, lakini ni klabu ambayo kwa sasa ina udhamini mkubwa, wawekezaji wake ni watu wenye fedha kweli kweli. Tunaona klabu hii imeweza kumngoa Fiston Mayele kutokea Young Africa na kumsajili katika klabu yao. Pyramids ni klabu ambayo ina utajiri mkubwa sana. Kutokana na utajiri wake, basi Pyramids barani Afrika wanakamata nafasi ya 7 kwa utajiri, wakiwa na utajiri wa euro milioni 18.43, ambapo fedha hizi ni bilioni 50.1 kwa fedha za Kitanzania, na zinaifanya Pyramids kukamata nafasi ya 7 kwa klabu tajiri na bora barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 8 kwa utajiri barani Afrika ni klabu ya soka ya Kaizer Chiefs kutokea pale Afrika ya Kusini. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa klabu kongwe sana kutokea Afrika ya Kusini, na klabu hii tunaona ina utajiri wa euro milioni 14.20, ambapo fedha hizi ni bilioni 39 kwa fedha za Kitanzania, na zinaifanya Kaizer Chiefs kukamata nafasi ya 8 kwa orodha ya vilabu 10 tajiri barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 9 kwa utajiri barani Afrika ni klabu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Klabu hii tunaona kwa upande mwingine mwaka wa 2022 2023 imeweza kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club. USM Alger ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri sambamba na benchi lake la ufundi ni nzuri kweli kweli kutokana na mpunga ambao wanao klabu hii. Klabu hii ni klabu namba 9 kwa utajiri barani Afrika ikiwa na utajiri wa euro milioni 10.30, ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 28.5 kwa fedha za Kitanzania. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 10 kwa orodha ya vilabu tajiri barani Afrika ni klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba tunaona ni miongoni mwa klabu tajiri namba 1 Afrika Mashariki. Simba Sports Club inasajili wachezaji wakubwa kwa gharama kubwa, na klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inawalipa wachezaji wake vizuri mpunga wa kutosha. Hii ni kutokana na uwekezaji ambao umeweza kufanywa na mwekezaji Mohamed Gulam Dewji. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu 10 tajiri barani Afrika. Simba wana utajiri wa euro milioni 10.15, ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 28 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo hiyo ndiyo Simba ikifunga top 10 ya vilabu tajiri 10 barani Afrika. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, wewe unaongelea vipi Simba kuwa kama timu kutokea Tanzania kuingia katika orodha ya vilabu hivi 10 tajiri barani Afrika? Shuka eneo la comment kadondoshe maoni, na kama unaipenda Simba like video hii kisha share katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba kindaki ndaki. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.